From local businesses and from international businesses.
Now, the Kilifi County government has joined residents of Jaribuni Ward in Kauma sub-county for closing all roads leading to Jaribuni mining sites until all mining companies operating in the area sign cooperation agreement with the community. According to Governor Gideon Mung'aro, the community and artisanal miners at the Jaribuni quarry mines had complained of poor state of roads and the environment, leading to the mines posing a health hazard.
Jambo la kwanza, kwa mfano, nimeambiwa hii baruti ambazo zinapigwa pale Timboni, baruti zimesababisha nyumba zetu kubomoka, kuna cracks kila wakati. Hivi sasa kama tukijenga kwa wasiwasi, hujui utafanya nini. Pili, baruti hizi zinazopigwa pia pale katika zile mining, mheshimiwa, watu wamekuwa na miscarriage, watu wanapoteza viumbe wakiwa bado wanatatizika.
More than 20 companies are operating here. The quarry activities have facilitated the construction of Lamu Port to completion. Si kweli? Through barabara gani imetumika? Ni hii. Barabara hii imetumika pia kujenga Kilifi Mtwapa Road. Hii.
Kampuni iliyopigwa baruti, ng'ombe 400 na mbuzi kadhaa zikafariki. Can you compensate this family?
Lori yako ikishikwa ikiwa imewekwa polisi, msimlilie mkasema oh, gavana hakutuambia. Hatuwezi kwamba kila kichochoro cha pita lori. Tuna tabu tena, watu wa Jaribuni hawezi kuhema. Leo hii barabara hii vumbi lake ni robo. Hiyo barabara ya ambayo nimepitia ya Ngamani na kule Bajajani kuja Beria, hilo vumbi lake ni mara 10 ya hilo hapa.
Right, with that.